Kwa faida ya wengi, Vipers ni timu kongwe, lakini hapa karibuni ilibadili jina kutoka Bunamwaya ambayo ilianzishwa mwaka 1969. Baadaye akaja Daktari Lawrence Mulindwa akainunua na kubadilisha jina na sasa inaitwa Vipers. Kwa hiyo Vipers ni jina jipya, lakini kwa namna ya klabu ni kongwe. Ni timu ambayo imeshinda ubingwa wa ligi ya Uganda mara nyingi kati ya mwaka 2010 hadi sasa. Lawrence Mulindwa ni moja ya kati ya malejendari wakubwa wa soka la Uganda ambaye amewahi pia kuwa rais wa chama cha soka cha Uganda FUFA kwa miaka 9, halafu baada ya hapo ndio akaamua kuwekeza kwenye mpira. Ndiyo mwekezaji ambaye anamiliki chuo na shule za St. Mary's pamoja na uwanja wa St. Mary's pale Kitende, Uganda. Ametengeneza mfumo wa kuunganisha shule na akademi kwa ajili ya kuzalisha wachezaji. Amefanikiwa kwenye huo mradi wake, amezalisha vipaji vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimeweza kusaidia hadi timu ya taifa ya Uganda ambayo imepata mafanikio makubwa kwenye ukanda wetu wa CECAFA. Miongoni mwa mafanikio hayo ni uwepo wa wachezaji waliozalishwa kutoka kwenye akademi ya Lawrence Mulindwa. Ukiangalia kikosi cha Vipers utagundua asilimia nyingi ya wachezaji wake ni wazawa na wana uwezo mzuri, ambacho ni tofauti na kilabu kubwa za hapa kwetu. Wachezaji wengi wanaotamba ni wageni. Vipers ni mfano wa Simba pamoja na Yanga kujifunza. Timu inapopata fursa ya kushiriki mashindano ya Afrika, kuna vitu vingi sana ambavyo unapaswa kujifunza kwa wapinzani nje ya matokeo ya uwanjani. Jua namna timu unayocheza nayo inavyoendeshwa, vipaumbele vyao, kama wamefanikiwa nini kimewafanya wafanikiwe. Ukichukua vitu kwa wenzako ukarudi kwako ukavifanyia kazi kulingana na mazingira yako na utamaduni, unasogea hatua moja mbele. Kuna siku nilisema Simba inapaswa kujifunza kwa Vipers. Siku moja baadaye Vipers kapigwa 5-0 na Raja Casablanca. Watu wakanibebeza sana, piga na mapanga, wanahoji Simba ijifunze nini kwa Vipers. Klabu haiishi kujifunza ndani ya dakika 90 tu. Leo hii Simba ikiamua kuwekeza kwa ukubwa kwenye soka la vijana au miundombinu, haiwezi kuomba ushauri wa kitaalamu kwa Azam FC. Hii ni historia fupi ya klabu ya Vipers na mimi nimekudondoshea hapa Hotu Online TV. Endelea kuwa pamoja nasi, usisahau kusubscribe akaunti yako hii ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.